Hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuvunja au kuondoa laana zote za familia, laana za ukoo kwa kutumia nazi. Unaweza kuondoa laana zote za familia. Na utajuaje kama kuna laana za familia au laana za ukoo ambazo zinakuwa zinakufuatilia? Kwanza utaona kuna matatizo ambayo kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu yanakuwa yanawatokea mara kwa mara. Yaani unakuta kuna ndugu yako alikuwa na tatizo hilo, kuna mwingine tena na mwingine, unakuta kuna tatizo ambalo linakuwa ni la kujirudia au la kuendelea kwenye familia yenu. Kwanza unaweza kukuta kwenye familia yenu hakuna watu wanaoolewa. Kwenye familia yenu kunapata matatizo fulani ambayo unakuta yanatokea, au kwenye familia yenu uchumi wenu wote, yani hata kama ukijitahidi vipi hauwezi kuondoka kwenye uchumi wa chini. Hata kama unafanya kazi lazima uwe maskini kama jinsi familia yenu ilivyo. Au kwenye uzazi, unakuta kwenye familia yenu unakuta mtu anaishia mtoto mmoja au wengine hawapati kabisa. Sasa leo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza kwenda kuondoa laana zote za familia, laana za ukoo, laana yoyote ile kwenye maisha yako isiweze kukufuatilia na ikuachilie na uivunje kuanzia leo kwa kutumia nazi. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo. Na ninapokwenda kuelekeza ni namna gani unaweza kuvunja laana za familia au laana za ukoo kwa kutumia nazi moja tu. Laana hii isiweze kukufuata wewe wala kufuatilia kizazi chako. Utatumia nazi kuweza kuisambaratisha na kuondoa kabisa isiweze kuendelea kwenye kizazi chako, kwa wanao na watu wanaokufuatia baada yako. Kwa hiyo utakachotakiwa, utatakiwa kununua nazi moja kubwa. Hakikisha nazi hii iwe ni nazi kubwa, umeinunua, umeiandaa kabisa mahususi kwa ajili ya zoezi hili ninalokwenda kukuelekeza hapa la kuvunja laana za ukoo au laana za familia. Utakapoishika nazi yako ile, utaishika kwa mkono wako wa kulia. Na hakikisha sehemu ambako umekaa unafanya zoezi hili pawe sehemu yenye utulivu. Wewe mwenyewe pia uwe na utulivu kuanzia kwenye nafsi yako, umetulia, usiwe na papara wala pupa, wala usiwe kuna kitu kinachokufanya ufanye haraka. Yaani uwe umekaa sehemu umetulia wakati unakwenda kufanya hichi kitu. Maana haya ni masuala ya kiimani, lazima uhakikishe umetulia, umeconcentrate imani yako yote umeiweka pale, kisha ndipo utafanya hili zoezi. Kwa utakaposhika ile nazi yako kwa mkono wako kulia, utatakiwa uanze kunuia. Na kunuia utaanza kwa kulitaja lile jina lako mara 7. Taja jina lako kamili mara 7 huku umeshika ile nazi kwamba fulani fulani, unataja lile jina lako mara 7. Na baada utakapomaliza kulitaja lile jina lako mara 7, utaendelea sasa kwa kunuia kwamba kila laana ambayo imetajwa kwa jina langu au laana yoyote iliyopo kwenye kizazi chetu, babu zetu, ndugu zetu huko nyuma, kisiweze kunipata. Navunja laana zote za familia za ukoo. Laana yoyote iliyobeba jina langu, hatima yangu, ninaivunja kuanzia leo. Mimi ni mpya, mimi na kizazi changu, watoto wangu hatutobeba laana hizo, magonjwa hayo, hatutobeba umaskini huo, hatutobeba yaani unanuia mambo yote ya kuondoa laana zote, vifungo vya familia. Yaani unanuia huku ukiwa umeishika ile nazi yako kwa mkono wako wa kulia, umetaja jina lako, kisha ndicho utaanza kunuia hayo niliyokuambia hapo, na mengine utaongezea ukiwa na imani, ukiwa na nia kabisa unataka kutoka hapo ulipo, uikomboe familia yako, uwakomboe watoto wako kutoka kwenye hizo laana za ukoo, laana za familia za huko nyuma. Kisha utanuia kukataliwa, familia kukataliwa, yaani utanuia mambo yote sasa ambayo yanawasibu wewe kwenye familia yenu, yani ambacho kimefanya ukajua kama kuna laana huko nyuma ambayo inakufuatilia wewe na inaweza ikaja kufuatilia na watoto wako pia. Kwa hiyo utamaliza kunuia pale, na utakapomaliza kunuia itatakiwa uipasue ile nazi. Tunaamini kwamba pale unapokuwa umefungua vifungo vyote, umeondoa vitu vyote vibaya. Kwa hiyo utakapomaliza kunuia ile nazi utaipasua kabisa, na hakikisha unapoipasua upasue sehemu ambako itapasuka, yani usitupe, ipasue. Yaani ndio sehemu utakapoitupa ile nazi uhakikishe imepasuka kabisa. Hapo utakuwa umemaliza kufanya zoezi lako hili la kuvunja laana za familia, kuvunja laana za ukoo ambazo zinafuatilia kwenye maisha yenu kwa kutumia nazi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ila kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.